Okay.
My favorite song right now, oh, it's not even new. I just went back to it and I keep it on repeat. Right now, it was Nike, N-I-K-E, but now it's Gyalis.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Yo, Rihanna ni kama amejibu mapigo hivi, na mapigo ambayo amejibu ni kwamba baada ya Diamond Platnumz yeye Chris Brown kucheza wimbo wake, challenge yake ya wimbo wa Komasava, ni kwamba Chris Brown ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na Rihanna, lakini Rihanna nao na yeye ame appreciate na amekubali kwamba kwa sasa wimbo ambao ni wimbo pendwa kwake, wimbo ambao anaushabikia ni wimbo wa Jealous ambao ni wa Tyler ICU kutoka South Africa. Sasa kilichotokea baada ya Diamond Platnumz kuchezwa wimbo wake na Chris Brown na Chris Brown kuposti kwenye akaunti yake ya TikTok, kilichotokea Bongo ni kama ilikuwa ni kampeni ya kwamba tumtagi mpaka ajue kwamba ni sisi tulioimba ule wimbo, kwa sababu wasanii wakubwa, wasanii wa karibu na Diamond, watu wa media, bloggers, wherever, watu wote ambao wanafahamiana na Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine walitumia ule muda kuposti na kumpongeza Diamond huku akimtag Chris Brown. Lakini ni tofauti sana kwa Tyler ICU baada ya Rihanna kusema kwamba wimbo wake pendwa kabisa ni Jealous. Ni yeye peke yake amepost, na amepost kwa message fupi kabisa, kwa maana kwamba tokea ameipokea na amemtag tu huyo Rihanna. Hakuna watu wengine maarufu eti wakaanza kuposti, wakaanza kusema hongera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wenzetu wameshazoea hivyo vitu. Labda inawezekana sisi kwetu bado hatujazoea, wasanii wetu wanakuwa wakubwa lakini bado hawajiamini. Kila wanapofanya wanapiga hatua lakini bado hawana confidence ya kutosha. Na ieleweke kwamba Rihanna ni msanii mwenye ushawishi mkubwa sana kutoka Marekani na mmiliki wa brand ya Fenty pia. Unaweza kumsikia hapa.
Okay.
My favorite song right now, oh, it's not even new. I just went back to it and I keep it on repeat. Right now, it was Nike, N-I-K-E, but now it's Gyalis.
Oh, okay.
Gyalis.
Okay.